Kama mimi ni chawa mganga. Kwa akiumia yeye na mimi naumia. Akifurahia yeye na mimi nafurahia. Kwa mimi kama chawa wake siwezi kukubali.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogeza ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana, tupo na kijana mdogo sana, lakini pia amevaa mavazi yale ya uganga. Kwa nini amevaa mavazi ya uganga? Tutaweza kufahamu, lakini pia amepatikana kwenye series ya Unyago ya Bonsina. Wengi wanamfahamu kama Luta Man, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Nuh Maneno. Kwa jina la usanii najulikana kama Kado.
Kado. Usanii umeanza lini?
Usanii nilianza toka mwaka 2019.
2019.
Nakumbuka nilikuwa darasa la 4. Nilianza kujihusisha na mambo ya dansa, kuigiza igiza.
Okay.
Na nashukuru mamangu alinisupport.
Anakusupport.
Na aliniambia unaweza, pambana.
Okay. Na mama ndio alijua kipaji chako kwamba mwanangu unaweza kuigiza, unaweza kufanya chochote.
Aliniambia na alinipa moyo.
Okay. Wazazi, endeleeni kuwapa moyo watoto wenu kwa sababu huyu ni kijana mdogo sana, lakini kipaji chake kilijulikana na mama yake mzazi. Okay, sawa. Kwa sasa hivi ni nani ambaye aligundua kipaji chako kwa sasa hivi kwamba unaweza kufanya hivi ambavyo tupo siku ya leo?
Aliyegundua kipaji changu mpaka sasa hivi hapa alikuwa ni Mganga Baisa. Kwa sababu kwenye series ya Mgeni wa Kijiji katika episode ya mwisho kabisa nilikuwepo, na nilikuwepo kama mchawi.
Ulikuwepo kama mchawi? Ulikuwepo kama mchawi, ulikuwa unatumwa au ulikuwepo kama mchawi ambaye ni mchawi kweli kweli?
Nilikuwepo ni mchawi kweli kweli, na Mganga Baisa ndo alikuwa ananiamrisha nenda sehemu fulani kafanye hivi.
Oh. Kwa hiyo ni mchawi ambao unatumwa na mganga wako Baisa.
Kama ilivyokuwa kwenye Unyago, mimi ni chawa wake tuseme.
Kwenye unyago ni chawa wake. Kumbe na waganga nao na machawa.
Lazima awe na machawa.
Au wanaita yale mandundami sio manini wasaidizi wake.
Msaidizi.
Oh. Nilikuona pale kwenye unyago ukitumwa kwamba mfuatilie binti fulani, ukakimbia piu. Nikasema huyu jamaa huyu umewezaje kukimbia vile?
Ni uwezo tu.
Au ni mambo ya edit yale?
Sivyo yeye, ni uwezo wa director Sabi.
Okay. Kwa mara ya kwanza unaambiwa bwana utacheza kama mchawi kwenye Mgeni wa Kijiji, ulijisikiaje? Lakini pia ulikuwa unatamani kuwa hivyo?
Yani kwenye usanii hauwezi ukachagua chochote. Jinsi utakavyoambiwa na director unatakiwa kuwa hivi, ndio hivyo hivyo, kwa sababu ni kazi yako usanii. Kwa uwezo ukachagua.
Watu wengine wanakuambia kama mtoto mdogo sana, kwa nini ameingia kwenye hiyo kazi? Na amepewa yani sini ngumu kabisa, sini ya uganga jamani. Unawaambiaje?
Yani naweza nikamwambia hiki ni kipaji.
Hicho kipaji.
Ni kipaji.
Uliwahi cheza sini tofauti na hii ambayo unacheza sasa hivi?
Niliwahi.
Uliwahi. Ilikuwa sini gani?
Inaitwa Agano la Kichawi.
Okay. Ulikuwa kama nani?
Mimi nilikuwa ni kama nilicheza kawaida
Kawaida. Okay.
yani.
Kumbe una muda mrefu toka kuanza kufanya kazi hii.
Na muda lakini sio sana.
Sio sana. Lakini maokoto unapata?
Huwezi kufanya kazi bila maokoto.
Maokoto lazima yawepo.
Yawepo.
Kwa vile ambavyo watu wanakuona ukiwa mtaani wanakwambiaje? Wanavyokuona hivyo upo kama mchawi, unacheza kama mganga.
Wapo watu ambao wananisapoti na wengine ambao wanisapoti. Wengine wanasema kwa jinsi ulivyo bado mwanafunzi, endelea kwanza na masomo. Wengine wananisapoti kazana hivyo hivyo. Ila mimi nafuata ushauri tu wa wazazi wangu na ambao wananisapoti kama Ruta. Anaambia uigizaji ni kipaji chako, lakini soma. Na kweli nipo kama hivi kwenye uigizaji na nasoma pia.
Okay. Na kuna somo muda ambao ufanye kazi.
Kama sasa hivi nimepata fursa hii, nimemaliza darasa 7. Kwa hiyo nipo nyumbani tu na ndo nikaamua nitumie vizuri kipaji changu.
Okay. Matokeo yameshatoka lakini.
Matokeo yametoka na nashukuru Mungu nimefaulu.
Okay. Na tutaendelea na shule.
Shule lazima niendelee kwa sababu bila shule Kuna mambo mengine inabidi niyajue.
Okay. Na tukiwa huko tunasoma lazima tu tunakuwa tunaigiza kidogo. Unahisi ukiwa mwigizaji safari yako itakupeleka wapi au unatamani kuwa kama nani?
Natamani kuwa msanii mkubwa kama sasa hivi. Mtandaoni anayetamba ni Ruta Man. Na mimi nataka kuwa kama Ruta.
Unataka kama kuwa Ruta.
Baadaye na mimi
Uwe na jina kubwa kama Ruta man.
kama Ruta Man.
Okay. Kuna msanii mwingine ambaye anaku appreciate tofauti na Ruta Man?
Amna.
Ni Ruta Man peke yake.
Ruta Man pamoja na Mganga Baisa.
Mganga Baisa. Ukienda shuleni sasa watakuona, ah, wewe dogo mchawi wewe, tunakuona kwenye nani, kwenye video. Utakuwa unajisikiaje au utakuwa unachukulia kwamba tayari watu wanajua kwamba mimi lazima wanizungumzie kwa namna yote ile?
Na hivyo ndo inavyotakiwa. Unajua vile unavyozungumziwa na ndo watu wanazidi kukujua wewe zaidi yani.
Okay.
Kwa hiyo hata watu wakiniogopa mtaani, sio kwamba ni mchawi kweli au mganga kweli. Hapa naigiza tu.
Hapo unaigiza.
Kwa watu wasiniogope.
Asikuogope. Okay. Kwa hiyo lazima uzungumziwe kwa namna moja ama nyingine.
Hiyo lazima.
Ili wewe mkubwa lazima uzungumziwe.
Yani ili utoboe ni lazima watu wakuzungumzie.
Okay. Kitu gani huwa anakuambia Ruta Man? Kwambia bwana, hebu shikilie hiki usikiache.
Ananiambia vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Ananishauri kama mdogo wake au kama mwanae pia.
Okay.
Ananishauri vitu vingi. Ikiwemo ananiambia japokuwa unaigiza ndio una kipaji, lakini cha kwanza ni shule.
Kwanza shule.
Hata mimi nimefika hapa lakini nimesoma.
Okay.
Na nimekiweka kichwani kitu kama hiko.
Okay. Kwa hiyo itakapofungua masomo yakianza tunaenda shule.
Shule kama kawaida.
Okay. Tunamwambiaje mama ambaye amekiona kipaji chako na sasa hivi anakuona? Mara kufanya tu mara ya kwanza alikwambia nini? Kuonekana kwenye mgeni wa kijiji. Kuna maneno yote ambayo alikwambia mama kwamba mwanangu hivi na hivi na hivi?
Mama naye alinishauri soma, ila una kipaji, endeleza kipaji chako huku unasoma. Na mama ndo amenisupport.
Okay.
Amesema mimi kipaji chako nimekiona na nahitaji wewe yani ufike mbali.
Ufike mbali. Okay. Unahisi kwa nini mama yako anakusupport kwa kiasi kikubwa hivyo?
Kwa sababu ameona kipaji changu. Na mama amesema siwezi nikakupinga kitu ambacho nataka wewe. Umeamua kuwa fulani, pambana, ila kitu kimoja shikilia, soma.
So.
Mambo mengine yote baadaye yatafuata, ila soma kwanza.
Okay.
Kwa ndo maana akanisupport. Sababu kipaji changu amekiona.
Safi kabisa. Na unamwahidi nini mama?
Namwahidi hapa yani atapata matokeo mazuri kwa mwanae.
Kwa mwanae.
Anitegemee.
Usije kumsahau.
Yani yeye ndo amenipa moyo afu nije kumsahau. Haiwezekani kitu kama hicho.
Okay. Kwa vile ambao unaiona series ya Unyago, unaona kabisa mganga aendelee kuteseka na mapenzi au mganga aendelee kuwasaidia watu ambao wanaumia na mapenzi?
Kama mimi ni chawa mganga. Kwa akiumia yeye na mimi naumia. Akifurahia yeye na mimi nafurahia. Kwa mimi kama chawa wake siwezi kukubali.
Okay.
Na kama ulivyoona kipindi amefukuzwa na yule mwanamke wake pale nyumbani kwa mwanamke wake, aliniita mimi kwa anajua umuhimu wangu na mimi najua umuhimu wake.
Okay. Ah, I say. Ndio maana Baisa bwana anaendelea kukupenda bwana, kumbe upo vizuri.
Nipo vizuri.
Okay. Tukimzungumzia Bonsina vile ambavyo anaumia, au sio bwana, na mapenzi, anampenda binti ambaye binti huyo kaka yake hataki aolewe na Bonsina kwa sababu hana chochote. Ni maskini tu wa kutupwa, au sio? Huyu kutamani labda kwa sababu huyu jamaa anateseka na mapenzi, kwa nini hata nimpe hata hela kidogo ili aweze kujificha hapo?
Kwa hiyo hiyo ipo. Kuna watu wanabezi sana kwenye mali kuliko hisia za mtu. Hiyo ipo. Na Ruta kweli amempenda Doli, ila kaka yake na familia ya Doli ndo haitaki awe na Ruta kwa sababu hana mali, hawana mashamba, hawana mifugo. Ila hiyo sio kabisa. Hiyo sio kitu kizuri.
Ni ukatili wa mapenzi.
Ni ukatili kwa sababu mtu akipenda mwache apende.
Ungekuwa kama wewe ungefanyaje? Kama wewe ndo dada kakake na Doli ungefanyaje?
Ningeacha endelee na mapenzi yao kwa sababu kumbania mtu sio kitu kizuri. Kwa sababu kama unavyoona pale kakake na Dole naye amependa, hakuna mtu aliyembania na mwanamke kampata vizuri. Kwa hiyo asifanye hivyo. Japokuwa mimi nashirikiana na mganga na sisi nataka kumwangamiza Ruta, ila kiuhalisia vitu kama hivyo havitakiwi katika jamii.
Katika jamii. Na nyinyi mnaonesha katika jamii, mnaonesha kwamba jamii ielewe kwamba msifanye kuwanyanyasa watu ambao hawana chochote kwenye swala zima la mapenzi.
Hiyo katika jamii ipo na ndio maana tukatoa series ya unyago. Bonsina amefikiria kitu na ametoa hii series ya unyago sio kufurahisha tu, ni kuelimisha. Ameelimisha zaidi.
Watu waweze kuelewa.
Watu hawezi kuelewa kwa sababu wapo watu wanaofanya mambo kama hayo. Kisamali unamfanyia hivi mwenzako. Kwa hiyo Bonsina ameelimisha zaidi.
Unahisi kaka yake na Doli anaamua kumkataa Lutaman kwa sababu wao wenyewe binafsi hawana uwezo kifedha au maisha yao ni madogo, kwa hiyo wanataka mtu mwenye pesa zaidi waweze kunyanyuka kiuchumi?
Kinachofanyisha hivyo ni kwa kuwa mdogo wake anataka kuolewa na mtoto wa chifu. Na hata ungekuwa wewe lazima usupport mtoto wa chifu. Lazima usupport kwa sababu unajua mdogo wako akishaolewa na mtoto wa chifu lazima, yani namna fulani lazima nanyi mtainuka na mtaheshimika. Lakini mdogo wako naye amependa. So akili zako zinavyokutuma wewe na wewe ndio ufanye hivyo hivyo. Chukua kwanza na mawazo ya mtu ambaye amependa. Je, ana naye amekubali kuwa na mtu huyo au la? Sasa kama wao wanaforce, lakini mdogo wake hajapenda, anampenda Ruta na yeye akubali kisa Ruta hana mali.